Sisi Next Generation Microfinance kwa kumalizia mwaka 2017 na kukaribisha mwaka 2018, tunaunga mkono jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na serikali anayoiongoza kwa kuchangia vifaa mwongozo, tunaweza kusema vifaa fimbo za kisasa zipatazo 30 zitakazowasaidia ndugu zetu wenye ulemavu wa macho katika shughuli za ujenzi wa taifa. Fimbo hizi zenye kukunjika zinazompa mlengwa uhuru wa kufanya shughuli zake mahali popote. Huu ni mchango wetu mdogo kwa ndugu zetu wasioona. Tunaamini vifaa hivi vitawasaidia katika shughuli zao za kimaendeleo. Hii ni moja ya chachu katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Vifaa hivi tutavikabidhi leo kwenye chama cha wasioona mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kusambaza maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa zaidi wa vifaa hivi. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, Next Generation Microfinance tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa kutupa morali kwa Watanzania kusaidiana wenyewe na kutatua changamoto zetu wenyewe. Pia tunakushukuru wewe binafsi kwa jitihada zako kwa kuwa mstari wa mbele katika kutatua changamoto za jamii. Pia tunavishukuru vyombo vyote vya habari waliojumuika nasi kwa kutambua nafasi yenu na mchango wenu katika kuijenga jamii ya Watanzania. Tunatoa rai kwa makampuni na taasisi mbalimbali kutambua nafasi zao na umuhimu wa mchango wao katika kuisaidia serikali kutatua changamoto zinazoikabili jamii na taifa kwa ujumla. Sasa ni wakati mwafaka kwa vijana kujitenga na makundi ya kiharifu, matumizi mabaya ya utandawazi na kuelekeza juhudi zetu katika maendeleo ya nchi. Ni muda mwafaka wa kutafakari na kujiuliza tutaifanyia nini Tanzania yetu badala ya kubaki kulalamika, kupika na kupakua majungu na kusubiri serikali ifanye kila kitu.
Ni kweli kwamba watu wenye ulemavu wakiwemo wasioona wana changamoto nyingi sana. Serikali kwa tangu tupate uhuru imefanya mengi sana, lakini kama mnavyojua serikali peke yake haiwezi ikafanya kila kitu. Kwa hivyo ninyi sekta binafsi mnapoiunga mkono serikali kwa kiasi kikubwa sana, mnajaribu kupunguza changamoto za wananchi, lakini changamoto kubwa zinazowakabili watu wenye ulemavu. Sisi kama chama cha wasioona mkoa wa Dodoma tunaahidi kwamba fimbo hizi zitawafikia walengwa, tutawagawia na bila shaka tutawaletea orodha na ushahidi wa picha kuthibitisha kwamba msaada uliotumwa umewafikia walengwa. Mimi nisiwapotezee muda wenu jamani, maana naweza nikalia. Mimi ni mtu huwa nashukuru mpaka analia. Kwa hiyo sitaki tena mwanze kuchukua vitambaa na kunifuta machozi. Nataka tufurahi tu, si ndio? Kwa kweli mimi tunaupokea kwa mikono mingi tu, kwa sababu wasioona ni wengi watakaopata. 30 wana mikono mingapi? 60. Basi kwa mikono 60 sisi tunazipokea fimbo zenu, na kwa kweli tunawashukuruni sana. Naamini kabisa mwaka mpya utaanza kwa vizuri kabisa, hawata tena shikwa mikono sana, baadaye wataweza kujiongea peke yao. Nawashukuruni sana Next Generation na kushukuru sana naibu waziri kwa kuwaunga mkono hawa vijana ili kuja kutukabidhi hizi fimbo. Asante sana.
Nataka nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuruni sana ndugu zetu wa Next Generation kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya ya kuamua kutoa sehemu ya faida yenu kwa ajili ya kundi hili la katika jamii ambao wana mahitaji makubwa, hasa ukizingatia ndugu zetu wenye ulemavu wanahitaji faraja yetu, wanahitaji upendo wetu, lakini wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwetu sisi. Kwa hiyo nawashukuruni sana na nawapongeza kwa hatua hii kubwa ya kuamua kutoa sehemu ya faida yenu kwa ajili ya kundi hili katika jamii, na mnatupa fundisho pia, kila mmoja kwa nafasi yake aone umuhimu wa kuweza kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Na mmezungumza vyema katika risala yenu kwamba mnaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye tunamtamka kama mzalendo namba moja kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na ninyi mmeona kwa sababu ameamsha ari ya Watanzania na ninyi ni sehemu ya Watanzania, mkaona muunge mkono katika jambo hili kubwa ambalo mnalifanya siku hii ya leo. Lakini pia ni fundisho na mnatupa somo kwa sisi wengine, kila mmoja kwa nafasi yake aone kwamba anao wajibu wa kuweza kusaidia watu wenye mahitaji maalum katika jamii yetu. Si kweli kwamba serikali inaweza ikafanya kila jambo au kiongozi wa kisiasa yeyote anaweza akafanya kila jambo. Lazima na ninyi kwa nafasi yenu ambao mnashughulika nasi katika shughuli mbalimbali, hasa hii ya kibiashara ambayo mnaifanya katika eneo letu, basi kile kidogo ambacho kinapatikana pia tuone namna ya kuweza kurejesha kwa ndugu zetu wenye mahitaji. Ndugu zangu wa Next Generation, mlichokifanya hapa leo kina maana kubwa sana, sio duniani tu, lakini mpaka mbinguni. Mmejiwekea hazina, mmejiwekea hazina kwa kuwasaidia watu wenye mahitaji. Mngeweza kuamua katika faida yenu hii muitumie kuandaa pati ya mwisho wa mwaka, mkakutana Royal Village, mkanywa soda, mkanywa bia, siku ikawa imeisha. Lakini ninyi mmekwenda na utaratibu tofauti, mmeitumia sehemu ya faida yenu, wanaita corporate social responsibility, mmerudisha kwenye jamii kwa ajili ya kuihudumia jamii. Mmefanya jambo jema, sisi tunalipongeza, na kwa kweli niwaombe hichi mlichokifanya hapa leo isiwe mwisho. Muendelee kuyagusa makundi mbalimbali katika jamii, na baraka nyingine zinatokea huku. Muda mwingine unaweza ukajiuliza kwa nini hampati wateja, lakini kumbe mnafanya mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Hichi ambacho mmekifanya leo ni sadaka kubwa na inampendeza Mungu. Na kwa kweli mmesaidia sana katika hili kundi la watu 30 ambao watapata nafasi ya kupata hizi white canes. Mtakuwa mmesaidia sana kurahisisha movement yao kutoka eneo moja kwenda lingine. Kwa namna moja ama nyingine mtakuwa pia mmetoa mchango mkubwa kwao kuwezesha kufanikisha shughuli mbalimbali. Kwa hili niwapongezeni sana, mmefanya jambo kubwa na muendelee kuyagusa makundi mbalimbali katika jamii. La pili, nataka nitoe rai kwa wananchi, makampuni, taasisi binafsi na taasisi za serikali zione pia namna bora ya kuweza kuyagusa makundi haya katika jamii. Tunajua mahitaji ni mengi, lakini kwa namna moja ama nyingine tukiendelea kuyagusa makundi haya pasipo kutegemea serikali peke yake, itasaidia sana kutatua changamoto ambazo zinawakabili. Rai yangu kwenu ni kuwaomba ndugu zangu wote, taasisi mbalimbali, makampuni, viwanda, tuonyeshe namna ya kuweza kuguswa pia na watu wenye mahitaji maalum, tuweze kuwasaidia na wao waweze kufikia malengo na makusudio ambayo wamejiwekea. Tukiyafanya hivyo, na sisi tutakuwa tunatimiza wajibu wetu kama wananchi wazalendo wa taifa hili, lakini pia kama watu ambao tuna uwezo pia kusaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakabili makundi haya katika jamii. Mwisho, narudia tena niwaombe ndugu zangu wa chama shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA pamoja na chama chetu husika, kilichotolewa hapa leo kinakwenda kuwalenga watu ambao wapo ndani ya mkoa wetu wa Dodoma wenye mahitaji, na kama alivyosema katibu, tutafurahi na itatia moyo zaidi tukiona vifaa hivi vinagawiwa katika watu pasipo upendeleo wowote, vigawanywe katika watu wenye mahitaji ili nao waweze kunufaika na msaada huu ambao umetoka leo. Mkifanya hivyo mtawatia moyo waliotoa, lakini na sisi pia ambao tunaendelea kuchangia. Na mimi ni mdau wenu mkubwa sana katibu, unafahamu nimekuwa nikishirikiana nanyi bega kwa bega katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili, na kila mara ninapopata vifaa kama hivi nimekuwa nikikabidhi. Naamini kabisa ninyi ni watu waadilifu, ni watu wema sana. Mtavichukua vifaa hivi, mtakwenda kuvigawa pasipo upendeleo wowote, ili kila mmoja mwenye nafasi ya kuweza kunufaika aweze kunufaika. Sasa baada ya kuyasema haya, ndugu zangu wa Next Generation, leo mmewagusa watu wenye ulemavu, lakini kama nilivyosema bado tuna mahitaji mengi makubwa katika jamii zetu hizi. Nimefurahi mmeanza vizuri, na hiyo ndio njia nzuri, na mtengeneze utaratibu sasa. Ikifika kila mwisho wa mwaka lazima mna jambo kubwa la kugusa jamii. Hiyo ndio itawafanya hata ninyi mkatambulika na watu wakajua shughuli ambazo mnawafanya.